Hii ni K News habari.
Lakini naomba tena nirudie tena kuwasihi, endeleeni na biashara, fungueni maduka yenu, fanyeni biashara, anzeni hata sasa hivi au kesho asubuhi, ili mradi ujumbe huu unawafikia na mataifa nje, wanunue tiketi waje Tanzania kufanya biashara, mpate fedha, ili pia mzunguko wa fedha uendelee hapa Tanzania na kuanzia hapa jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naamini kwa kauli hii na ombi hili kwa Watanzania wenzangu hao watakuwa wamenielewa, na dhamira hii ya serikali yetu hii inaongozwa na mama yetu, kwa dhamira yake, maelekezo yake, sisi huku chini tutasimamiana wala ambao hawataki kusikiliza maelekezo ya kiongozi wetu, ikiwemo na kodi hiyo ya miaka 5. Tutaangalia alitamka mwaka gani, tutarudi nyuma miaka 5 huko nyuma, sio leo, kuanzia siku alipotamka, maana kuanzia unapotamka ndio utekelezaji. Kwa hiyo tutarudi nyuma tena, nyuma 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 mpaka miaka 5. Haiwezekani mfanyabiashara wa Kariakoo barua rais au anamuonyesha mtu wa TRA. Hiyo ni dharau. Kwa hiyo watu wa TRA msidai barua tena. Msidai barua. Rais hawezi kuandika barua. Rais huwa haandiki barua. Ataandika barua ngapi? Makamu wa rais haandiki barua, ataandika barua ngapi? Waziri mkuu haandiki barua, ataandika barua ngapi? Haiwezekani. Kila agizo ni kutekeleza. Naomba nirudie tena kuwasihi, endelee na biashara. Kubaliana na hilo. Na mimi kwa upande wa serikali naahidi kupokea changamoto zenu zote kesho kutwa pale.
Kwa niaba ya wafanyabiashara tumelipokea agizo lako, lakini nilikuwa nakuomba kwa sababu kesho kutwa tunakaa kikao, ningeomba niwatangazie wafanyabiashara tukubali agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumuunge mkono, tufungue maduka yetu. Tukimaliza kikao cha kesho kutwa, kwa sababu ataongoza yeye, tunaamini kero zetu zote zitakuwa zimekwisha. Tunakuahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutakuja na kero zetu zote tutakukabidhi, na naamini kubwa, tunaamini, tuna imani kubwa kwako na kwa serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba sasa Kariakoo itarudi kuwa Dubai yetu.
Tunazo taarifa kwamba kuna kikosi kazi kimeundwa kinazunguka humu. Pamoja na kazi mzuri inayofanywa na TRA hiyo ya kukusanya kodi vizuri maeneo mengine, lakini rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alikemea vitu vinavyoitwa vikosi kazi au kwa Kiingereza task force. Kwa sababu task force zinatumika kuwasumbua wafanyabiashara. Task force wakati mwingine zinatumika kuomba na kuchukua rushwa. Na ndio kwa sababu Mheshimiwa Rais alikemea na hajatengua kauli yake, na kila kauli ya rais ni agizo, hasa zile zenye zinazoonyesha utekelezaji huku. Sasa basi, Kamishna mambo ya ndani, kamishna wa TRA makusanyo ya ndani, hiyo task force isitishwe mara moja, na kama kuna umuhimu wa hicho kitu lazima waziri wenu wa fedha ajue na waandalie utaratibu mzuri wa hicho mnachokitaka kitekelezwe kwa wakati huo, badala ya utaratibu ambao sasa mnaona unaanza kuleta manunguniko kwamba mlikuwa na malengo mazuri lakini huku chini wanachokifanya sicho. Kwa hiyo kamishna, futa hiyo task force kwanza.
Hii ni K News habari.